Sabaoth défend ma cause. Aïe, aïe, aïe. Sabaoth kotelanga.
Jamani, sijui ni mkosi gani huu ambao unatokea kwenye kijiji chetu. Kila tunapojaribu kutafuta furaha ndipo inapozidi kupotea miongoni mwetu.
Najua wewe ni mgeni na si mwenyeji kwenye haya mambo. Mambo haya ya kuuana uana yalianza toka kitambo. Sema Dalima alikuwa mtu mwema sana, ambaye anapenda amani, furaha na pia mwenye upendo kwa watu, na hajawahi kugombana na mtu yoyote. Alikuwa anataka amani itawale kwenye maisha ya watu.
Ni kweli Halima alikuwa na roho safi sana, na hata alivyokuja mjini tulikuwa tunajivunia sana kupata dada bora katika ulimwengu wetu. Alikuwa ni mtu mwenye huruma sana kwetu, na hata kipindi jeneza limenasa kwenye mabega yetu, yeye ndo alikuwa kipaumbele mpaka sisi kupata uheni. Kwa hiyo Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Aïe, aïe, Sabaoth kotelanga.
Kaka, kazi nimeshaimaliza.
Ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu kwa kulimaliza hili. Kiukweli nilikuwa na wasiwasi sana juu ya hili, maana tuna mambo mengi yanatukabili na tunatakiwa tuyafanye. Tofa, ni bora hili tumelimaliza, maana nilikuwa na wasiwasi sana nguvu zako.
Lakini nilipotumia ile dawa kuna vitu vingi sana nimeviona. Nimeona mke wangu akiteseka sana. Sijajua ilikuwa inamaanisha nini.
Usi wakati wa kujiuliza juu ya hayo, kuna mambo mengi sana utayafahamu zaidi ya hayo. Tuombe tu Mwenyezi Mungu hii tuweze kuyamaliza kwanza haya,
Sijakuelewa kaka. Unamaanisha nini kusema hivi?
utanielewa tu nini namaanisha.
Sawa, fimbo niko nayo, lakini kuna jambo lingine. Kinahitajika kitabu cha siri.
Kitabu cha siri kiko wapi na ni nani anacho?
Kabla ya vita haijaanza, Mube aliniambia kuna mtu anaitwa Mkunda Toni ndio mwenye kitabu cha siri ili fimbo iweze kufanya kazi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nyinyi anzeni safari ili muweze kurudi. Tukikutana tutajua tufanye nini juu ya Mkundatoni.
Sawa, nimekuelewa. Lakini njia gani tupite tuweze kukutana?
Piteni ile njia ya milima, tutakutana huko.
Sawa.
Décider que ta volonté s'impose. Aïe, aïe,
Samahani sana mkunga, nimekuleta huku nataka nikuulize.
Niulize tu mwanangu.
Hivi kabla marehemu Halima hajafariki, hakuna kitu chochote kile ambacho amekwambia?
Hakuna, hakuniambia kitu chochote kile.
Usiogope, mimi nakuuliza kwa jambo la msingi sana. Kwa hiyo kama kuna chochote kile unakijua unaweza ukaniambia. Na je, hajakwambia kwamba kuna mtu yoyote amehusika kwenye hili?
Hivyo aliniambia ya kuwa Akwada alikuja kumletea fimbo. Baada ya hapo Akwada akampiga kombola kubwa sana na kudondokea tumbo, na hilo ndilo lilompelekea kupata maumivu makali sana.
Akwada. Hivi huyu Akwada anatutafuta nini sisi waganga?
Asante sana mkunga. Pia unaweza ukaenda kupumzika.
Sawa mwanangu.
Halo.
Dada Sauda, habari yako?
Salama tu, vipi huko?
Dada Sauda, huku kiukweli sio kwema hata kidogo. Kuna jambo limemkuta shemeji yetu, limempelekea mpaka kupoteza uhai wake.
Machibi, unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani namaanisha Halima amefariki.
Amefariki?
Ndiyo.
Kivipi?
Alivamiwa na Akwada na akamshambulia, na Halima aliangukia tumbo. Alivyoangukia tumbo tu ndo hapo hapo ikampelekea mpaka kufa.
Unasemaje?
Ndiyo da Sauda, na hapa ninavyoongea na wewe tupo msibani, tunawasubiri nyinyi tu muweze kufika, na nilikupigia kusudi uweze kumpa taarifa kaka Tofa.
Halima, Halima, kwa nini Halima? Kwa nini Mungu umeamua kumchukua Halima jamani? Kwa nini kumchukua mtu yote kwenye hichi kijiji? Halima alikuwa mtu muhimu sana jamani. Alipambana, alipigana usiku na mchana kuhakikisha anakomboa hichi kijiji. Kwa nini Mungu hukumchukua mtu mwingine yeyote? Kwa nini kuweza kumchukua hata Hawa? Mtu ambaye hakuwa na umuhimu kabisa kwenye hichi kijiji. Hapana, hapana Halima. Halima usiondoke ukaniacha. Halima nilikuwa nampenda sana. Mungu, Mungu umeamua kuniumbua mimi. Umeamua kutoa kipenzi cha moyo wangu kweli jamani. Halima, kwa nini si mapombe? Eh? Kwa nini si mganga mwingine yeyote lakini? Hapana, Halima alikuwa mkombozi kwenye hichi kijiji. Halima umeniacha mimi na kaka. Halima umeniumbua. Mungu wangu. Halima, hapana, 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 hapana.
He? Vipi tena mwanangu? Wewe umekuwa kulia hivi? Mara tu uliposikia Halima amefariki. Hivi wewe ulikuwa umpendi wewe? Eh?
Mama, hapana. Halima alikuwa nampenda sana. Halima alikuwa mtu muhimu kwenye hichi kijiji. Alikuwa anapambana usiku na mchana kuhakikisha hichi kijiji kinakuwa salama mama. We hujui mama.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Eh?
Mama, usiongee hivyo mama. Moyo wangu unaniuma sana mama. Hapana Halima.
He? Dunia simama nishuke. Sauda wewe. Leo akutoa machozi namna hii eti unamlilia Halima. Halima huyo huyo ulikuwa umpendi. Tena ulitamani kabisa umnyogelee mbali afe. Kinachokutoa machozi hapo nini kama sio unafiki?
Mama, mama, unaongea tu vile hujui mama. Moyo unaniuma. Moyo wangu mama unavuja damu mama. Nimempoteza mtu muhimu kwenye maisha yangu. Halima, Halima, kwa nini umeamua kuniumbua mimi? Umeamua kuniacha mimi na kaka yangu jamani.
Sawa. Ngoja tumsubiri kaka yako kwanza ili tumjuze hiki kilichotokea. Maana huko kwa Mube alikoenda hatujui kama atarudi salama au vipi.
Hapana mama. Mama usiseme hivyo.
Kakaangu hatuwezi kumpoteza. Usiseme hivyo mama kabisa. Siwezi kumpoteza kaka pamoja na Halima. Hapana, hapana Mungu. Nitakuwa nimekosea nini? Nitakuwa nimekosea nini mimi Mungu jamani?
Huna haja ya kulia na sitaki niyaone machozi yako kwa sasa.
Sawa mama, sawa. Sawa, nakusikia mama. Nakusikia mama, lakini inaniuma. Hapana, nimeumbuka mimi, nimeumbuka mimi Sauda.
Yote haya yametokea kabla mimi sijaipata fimbo na kuwa mfalme. Sasa Mube, kama kweli umetangulia mbele za haki na nafsi yako imekaa kimya, itakuwa ni bora zaidi, na mimi nitajituliza na kujitokeza mbele za watu, kwa kuwa fimbo ilituletea kiza na maumivu makubwa. Kwa napaswa kukaa karibu nayo na kuwarudisha wale wote waliokuwepo ndani yake, kisha kuirudisha pale pale ilipohifadhiwa na mababu zetu.
Kiukweli dada Halima alikuwa ni mtu mwenye hekima na busara. Hakuna mtu ambaye mchukia hapa kijijini. Kila mtu alimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi.
Ni kweli usemayo. Unajua kila nafsi itaonja umauti, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua amchukue nani na kwa wakati gani. Ila kiukweli dada Halima amesikitisha watu wengi sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema na mwenye upendo. Naamini ameumiza watu wengi sana.
Ni kweli kabisa usemayo, lakini dada Halima alikuwa ni mtu mwenye upendo sana.
Yaani hata alipokuja mjini alijitahidi kuonyesha upendo kwa hali na mali. Yaani ni dada ambaye hakupenda vita kabisa itokee. Kwa hili namuombea dua sana kwa Mwenyezi Mungu.
Purchase your tracks today.
Mkunga, umehangaika sana kumpambania Halima. Tunashukuru sana kwa hilo, japokuwa hatukufanikiwa kuokoa maisha yake, lakini kifo chake kimetia simanzi sana katika sura zetu. Kipenzi chetu kimeondoka duniani, hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye muumba wa kila kitu na yeye ndiye anayejua siku na saa ya kuondoka kwa mja wake hapa duniani.
Kweli kabisa. Lakini kifo cha Halima kimekuwa cha ajabu sana. Kupigwa na kuuliwa kikatili imeniuma sana hiyo mwanangu.
Sawa, lakini vipi hizi taarifa zimemfikia Tofa?
Hapana, lakini nahisi zitamfikia tu, kwa sababu nimeongea na Dada Sauda sio muda mrefu, nikamwelekeza kila kitu. Kwa hiyo nahisi hata wenyewe wapo njiani kurudi.
Vizuri. Lakini vipi, mmepata taarifa za huko alikokwenda? Je, wamefanikiwa?
Hapana, hatujapata taarifa yoyote kutokana na mambo kuingiliana na msiba huu. Hivyo basi hatujajua kama amefanikiwa au la.
Sawa. Lakini nafikiri kuna haja ya kufanya mawasiliano nao ili tujue wamefikia wapi.
Sawa kiongozi, tumekuelewa.
Sauda, nyamaza mwanangu, umeshalia sana, imetosha. Na kama jambo kutokea ndio limeshatokea. Nyamaza, utakuja kutafuta matatizo mengine bure.
Ni kweli mama unayosema, lakini moyo wangu unaniuma sana. Sikutarajia kama hili leo linaweza kutokea. Hapana, Mungu ameniadhibu.
Sawa mwanangu, lakini kwa sasa kaka yako hapaswi kuyajua haya mpaka tufike sehemu ya tukio.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa Sauda mwanangu, inabidi ukae kimya ili kaka yako akija hapa asijue chochote kilichotokea. Sio, umenielewa? Jikaze mwanangu, najua inauma, lakini jikaze.
Nimeelewa.
Kaka Nibla.
Natumaini umepata taarifa za msiba, maana nasikia umehangaika sana mpaka ulikuwa unamfuata Tofa kwa Mube. Vipi, umefanikiwa?
Ndiyo kaka, namshukuru Mwenyezi Mungu, hili limepita salama na ameweza kulimaliza Tofa mwenyewe. Hata hivyo, mimi niko njiani na wasubiri wao. Kuna mahali nimewaelekeza hili tukutane.
Vizuri. Natumaini mambo yatakwenda sawa.
Ni kweli kaka, yataenda sawa, lakini nimesikia habari kuwa kuna changamoto kidogo.
Ni changamoto gani hiyo?
Changamoto iliyokuwa kwa sasa, kuna kitabu kinatakiwa ili tukamilishe haya mambo.
Kitabu gani tena?
Kaka, katika hadithi za kale kuna kitabu kilikuwepo, na hicho kitabu baada ya kugombana waganga wote aliondoka nacho Mkundatoni. Sasa basi, inatakiwa tukutane na Mkundatoni hii tuweze kumwomba hicho kitabu na mambo yote haya yapate kuisha. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu Mkundatoni hawezi kutoa hicho kitabu, na iwe heri na wale siwe vita.
Mkundatoni si yule ndugu yao na kina Akwada?
Ndiyo,
Lakini huyo Akwada ndiye aliyesababisha matatizo huku. Sasa sidhani kama itakuwa rahisi hivyo.
ngoja tusubiri na tuombe sana dua ili tuone mwisho wake.
Vipi mwanangu, upo salama kweli? Asante Mungu, maana moyo wangu ulikuwa unaenda mbio sana. Na mbona una hiyo fimbo? Mube yuko wapi?
Mama, ni hatari kubwa sana. Mube alitaka kuniua, lakini kuna dawa nilipewa kwa ajili ya kujikinga. Hiyo ndio imenisaidia.
Kaka, unataka kusema umemuua Mube?
Ndio,
Safi sana. Umefanya jambo zuri sana kaka. Lakini hizo nguvu za kumuua Mube umezitoa wapi? Na hiyo dawa nani alikupa?
kuna dawa nilipewa na mganga mmoja anaitwa Ngaiwa, ndiko alikonipeleka Mapombe. Kwa hiyo siku hiyo huyo mganga alinipa hiyo dawa, aliniambia nitumie hiyo dawa pale ninapoona vita mbele yangu.
Sawa kaka.
Jamani, tufanye haraka sana tuondoke hapa, maana hapa sio sehemu salama kabisa katika hili pori.
Ni kweli mama. Ila kaka, kuna jambo.
Jamani, tuondokeni. Hayo mambo mengine tutajadili nyumbani. Hapa kinachotakiwa tuianze safari.
Mbona kama kuna kitu mnanificha? Kama kuna jambo lolote ni vyema mkaniambia. Alafu naona kama sura ya dada yangu inaonekana kama mtu aliyetoka kulia. Kuna changamoto yoyote?
Hapana, huyo dada yako alikuwa na huzuni sana juu yako, tena alikuwa na mawazo makubwa. Alijua huenda usirudi na pengine asipate kukuona kabisa katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana akalia.
Ah, kumbe hivyo. Dada, ni kweli asomayo mama?
Ni kweli kaka. Si unajua mimi nakupenda sana. Hivyo kaka, mimi niliogopa sana. Nikajua utaniacha kama alivyoniacha kaka Tano.
Sawa, lakini mama, niliwasiliana na Mapombe. Kuna kitu nimezungumza naye. Inabidi tuonane naye. Hii fimbo pekee haiwezi kufanya kazi. Kuna kitabu kiko mahara. Kuna mganga anaitwa Mkundatoni, ana kitabu cha siri. Hicho kitabu ndo kinatakiwa kisomwe ili watu wote waliokuwepo ndani waweze kutoka. Kuna maneno ya siri katika hicho kitabu. Na historia nyingine kabla Mube hajafa alioniambia, hii fimbo ilishawahi kumzuru kwa sababu ilikosa maneno ya kitabu cha siri. Lakini tukiachana nayo mama, moyo wangu unakwenda mbio sana. Sijui kinini kimetokea.
Basi tuondokeni.
Habari yako Nibla? Natumaini mambo yote yamekwenda vibaya, lakini naamini huu ndio wakati wa ukombozi sasa.
Ni kweli, maana hapa tulipo tuna msiba, Halima amefariki. Hivyo nawaza mambo mengi sana katika kichwa changu.
Hayo sio ya kuyafikiria kwa sasa. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kubariki nguvu ya kijiji chenu.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana kaka, na tumepitia mambo mengi sana, ila ninachokiwaza ni juu ya hii maisha hapa nyumbani, maana hali yake si nzuri. Kwa hiyo nahitaji utaratibu, ni waruhusu wazike au tuendelee kusubiri familia?
Tuna mtihani mkubwa sana wa kufanya, kwa sababu Tofa hatakiwi kurudi nyuma, anatakiwa aendelee na safari yake, kwa kuwa kuna kitabu ambacho tunakihitaji na hicho kitabu kipo kwa Mkundatoni. Tutakapokipata hicho kitabu, nafikiri mambo yote yatakwenda sawa. Mimi nawashauri mzike tu.
Sawa, asante sana kwa ushauri wako. Mimi niseme kwamba nimekuelewa sana.
Ah, sawa.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Nimewasubiri sana hapa. Mimi nafikiri tungeanza kuelekea huko ili tuweze kuwahi.
Oh, mnataka kuelekea kwa Mkundatoni?
Ndiyo mama, Inabidi tuelekee huko ili tuweze kupata kitabu. Tumtoe babake na Tofa, maana fimbo haiwezi kufanya kazi bila kitabu cha siri.
Kaka Mapombe, kwanza mimi niseme asante sana, lakini jambo jingine naomba unisamehe sana kwa mambo yote yaliyotokea. Yaani mpaka hapa niliposimama najisikia aibu kwa mambo yote niliyokufanyia kiukweli.
Huu si wakati wake Sauda, maana vita bado haijaisha.
Mwanangu Mapombe, mimi sijamwambia kitu chochote Tofa kuhusu msiba wa mke wake. Kwa hiyo nakuomba na wewe nyamaza kimya, usimwambie, maana akijua tu atagaili, na akishagaili hili jambo alitafanikiwa, na hatuwezi kujua Mkundatoni amepanga sababu gani sisi za kutuangamiza.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nimejifundisha kukaa kimya, kwa sababu kama msiba tayari umeshatokea, hatuwezi kufanya jambo lolote lile kwa wakati huu.
Na wanasemaje huko nyumbani?
Kwa sasa wanajiandaa kwenda kupumzisha mwili, maana hali ya mwili ulishaanza kuharibika tayari.
Wache wasike.
Sawa, mimi nafikiri kila kitu kiko sawa. Acha sisi tuelekee kwa Mkundatoni.
Sawa.
Natelemi nazotala likolo, bikamwa euta ekita, papa loba liloba moko mpo na nga. Yango aye, aye.
Halo kaka.
Dada, kuna shida kidogo huku. Sasa inabidi nipate majibu kutoka kwako. Mwili wa Halima unazidi kuharibika huku, kwa hiyo inabidi uzikwe haraka. Sasa sijui tunafanyaje na nyie mko mbali.
Kaka Nibra, ukiwepo wewe ni sawa, nipo mimi. Lakini kaka Tofa pamoja na Mapombe wapo njiani wanaelekea kwa Mkundatoni. Hivyo basi, fanya maamuzi kama kiongozi ili muweze kupumzisha mwili wa mpendwa wetu. Maana mimi na mama tupo njiani tunakuja huko.
Sawa dada, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hilo.
Sawa.
Sauda, hivi utalialia mpaka lini? Yaani huu msiba mwanangu ndio umekuuma sana, eh? Yaani umekuingia mpaka moyoni wewe, huu msiba wa Halima. Eh? Mwanangu, usijivishe ngozi ya kondoo ambayo wewe sio saizi yako. Unajua wewe ngozi yako ya chui, hiyo ya kondoo umeipata wapi? Eh? Haya sasa, nini kinaendelea?
Mama, nimeambiwa mwili wa Halima unaharibika. Kwa hiyo nimewaruhusu wazike tu.
Umefanya jambo jema sana Sauda. Yaani umeuonesha ushujaa wako. Wacha wazike, maana msiba ukikaa siku nyingi ukiharibika itakuwa ni fedheha kwetu.
Lakini mama,
Sauda, acha kujifanya mwema tena, acha kujifanya mwema, huo ni unafiki eh? Wewe toka lini wewe Halima akuume sana katika moyo? Acha unafiki bwana, tuendelee na safari yetu.
moyo unaniuma sana mama, usiongee hivyo. Kweli Halima kuharibika mwili, amemkosea nini Mungu jamani? Hapana, naumia sana mama, vile hujui.
We Sauda, acha unafiki bwana, ngoja tuendelee na safari yetu bwana. Ha, twende.
Sabaoth kotela ngai. Navandi awa nazozela yo, osembola loboko, bitumba oyo elekeli ngai.
Machibya mwanangu, hali ya mwili huko ndani sio nzuri, umeanza kuharibika. Naomba muongee na viongozi ili muweze kwenda kuchimba kaburi mkazike.
Sawa Mama Mkunga, na Kanibra yupo kufuatia hilo swala. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kitaharibika. Muda si mrefu tutakwenda kumpumzisha Dada Halima. Kwa hiyo usiwe na hofu yoyote.
Sawa.
Naona huku kwenu mazishi ni tofauti kabisa na mjini, maana ilitakiwa mwili upelekwe hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa ili usiharibike na sio kutumia dawa zenu za mitishamba.
Lucy, mambo ya vijiji vyetu ungeacha kama yalivyo. Ni bora sisi tufanye kile kilichotuleta hapa, na sidhani kama huu ni muda sahihi wa kuongelea mambo ya misiba ya watu. Jifunze kukaa kimya, mke wangu.
Sawa, lakini dada Halima alikuwa mtu mwema sana kwetu na wote tulimpenda.
Najua, lakini jifunze kukaa kimya.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Au-devant de moi, aucune issue. Je ne vois plus de salut. L'espérance d'un jour meilleur a disparu. Les forces me manquent pour me relever. De partout je suis accablée. Je me demande si je pourrais subsister. Oh. Et pourtant du haut de ton trône,
Jamani, msione nipo kimya. Nilikuwa najaribu kufanya mawasiliano na ndugu wa marehemu na tayari nimeshafanya hivyo. Kwa hiyo tumepewa idhini ya kuzika, hivyo nadhani tungeendelea na taratibu za mazishi ili tuweze kuhifadhi mwili wa marehemu.
Mimi nadhani ni jambo jema sana kiongozi, kwa sababu ni moja ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mtu anapotokea amefariki azikwe kwa haraka.
Basi sawa, mimi niseme tu kwamba taratibu zianze mara moja.
navandi awa nazozela yo, osembola loboko, bitumba oyo elekeli ngai. Natelemi nazotala likolo, bikamwa euta ekita, papa loba liloba moko mpona.
Ah, kaka, moyo wangu hauko sawa hata kidogo. Nahisi kuna nafsi inapata shida, na hiyo nafsi inagongana na nafsi yangu. Hii hali nimeiona toka naianza vita na Mube. Sijui kuna nini mbele yangu.
Tofa, halipangalo Mwenyezi Mungu hakuna binadamu anaweza kupangua.
Unamaanisha nini kusema hivi?